Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Taarifa zinaeleza ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF Bwana Elias Mwanjala ameweza kufungiwa na serikali kutokujihusisha na masuala mazima ya soka. Mwanjala kupitia kamati hiyo iliamuru kuwa mkataba wa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Bernard Morrison na Yanga ulikuwa na mapungufu kadhaa. Ikumbukwe kwamba Yanga ilidaiwa kumsainisha mkataba miaka 2 Bernard Morrison, jambo ambalo alikana na kuwashtaki Yanga TFF kwa madai kuwa hakuwa ameweza kuongeza mkataba huo. Hata hivyo, siku chache kabla ya hukumu kutolewa, Bernard Morrison aliweza kutambulishwa kwenye kurasa za kijamii za Simba akisaini mkataba miaka 2 na mashabiki wa Yanga kuona kama Mwanjala alihusika kumpeleka mchezaji huyo kwa wapinzani wao. Hapa anazungumzia ile klabu ya Simba Sport Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini, Mwanjala ameweza kuvuliwa vyeo na nyadhifa zake zote katika michezo kwa kipindi cha miaka 2. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kiongozi huyo ameondolewa nyadhifa hizo baada ya kupatikana na hatia ya kutoa madaraka kinyume na utaratibu. Nikinukuu taarifa inasema kwamba yule aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya TFF iliyoamuru kuwa mkataba wa Morrison una upungufu na Simba kumchukua mazima amekutana na adhabu kubwa kutoka serikalini. Mwanjala amevuliwa vyeo na nyadhifa zake zote kwenye michezo na kufungiwa kutokujihusishwa na uongozi wowote wa michezo kwa miaka 2 baada ya kupatikana na hatia ya kutoa madaraka kinyume na utaratibu. Tayari Mwanjala amepewa barua kutoka serikalini kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya michezo nchini iliyoko chini ya Malangwe Mchungahela, ambapo kiongozi huyo amepewa adhabu hiyo kwa kukiuka katiba ya chama cha soka cha Mbeya ile ya TFF pamoja na FIFA, na serikali imeshawapa nakala ya uamuzi huo TFF kama waajiri wa Mwanjala, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa ofisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo kuzungumzia hilo, alisema kuwa watafutwe chama cha soka cha Mbeya wazungumzie, sisi hatujapata taarifa hiyo, na kama tukipata tutaitoa kupitia njia zetu rasmi za kutoa taarifa. Alimaliza kwa kusema hivyo Bwana Clifford Ndimbo kuhusiana na Mwanjala kama ameweza kusimamishwa kazi, lakini Clifford Ndimbo ameweza kufunguka na kusema kwamba waweze kutafutwa chama cha soka cha Mbeya na wao wataweza kuzungumzia swala zima la Mwanjala kuweza kusimamishwa kutokushirikiana na mambo ya soka kwa takribani miaka 2 na.